Na mtazamaji, maandamano ya kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama alivyoweza kuyatangaza hapo mbeleni kuanzia siku ya leo, ni wazi kwamba waandamanaji ama wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanaendelea kujitokeza kwa idadi kubwa. Idadi hiyo imeweza kuchanganyika na baadhi ya waandamanaji ama walioweza kuwa katika serikali Kenya Kwanza hapo mbeleni, ila hivi sasa wameweza kuamua kujiunga na maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga rasmi kutokana na gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kadri saa zinazidi kwenda, ni wazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja wanaendelea kupanga jinsi ambavyo wataweza kuongoza maandamano yao kama walivyokuwa wameweza kupanga hapo mbeleni. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika, imeweza kubaini kwamba maandamano haya siku ya leo yanatarajiwa kuwa kinyume na maandamano yaliyokuwa hapo mbeleni. Ikumbukwe pia idadi kubwa ya waandamanaji wameweza kuongezeka kinyume na ilivyokuwa hapo mbeleni, na hii ni wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mpango aliyokuwa nayo kusaidia mwananchi wa chini wa Kenya huenda ikaleta manufaa endapo maandamano yake hayataweza kuleta madhara katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na maandamano ya siku tatu ambayo yaliweza kuratibiwa kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuanzia siku ya leo? Yataweza kuleta manufaa ama Mheshimiwa Rais William Ruto bado ataweza kumshinda nguvu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.